Tukirejea hapa nchini, tuzungumze sasa kuelekea siku ya miliki bunifu, na tunaangalia namna ambavyo tunaweza kulinda miliki bunifu, na tumetembelewa hapa studioni na maafisa kutoka BRELA.
Naam, Goodluck, kama ambavyo umeeleza, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, ambao wenyewe ndio anasimamia zaidi masuala haya ya milki bunifu ama intellectual property. Tutafahamu kwa kina zaidi kile ambacho kinafanyika, lakini taratibu pia za kufanya hivyo. Hapa studioni tunaye afisa sheria kutoka BRELA, Abdul Karim Nzori, karibu sana. Tuko pia na Athman Makuka ambaye ni msajili msaidizi kutoka BRELA, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Ni muhimu kufahamu kwanza tafsiri ya neno lenyewe milki bunifu na ni kitu gani hasa ambacho tunazungumzia kwa manufaa ya ujumla, na pengine vyema kupata tafsiri hiyo kutoka kwako kisheria.
Asante. Tunapozungumzia miliki ubunifu au kwa maneno ya Kiingereza tunasema intellectual property. Mara nyingi hapa tunazungumzia kwamba zao la akili ya binadamu. Ni zao linalotokana na akili ya binadamu, kwa maana ya kwamba kutokana na akili ya binadamu anafikiri na anabuni kitu. Sasa kile kinachotokana na wazo lake ndio tunasema intellectual property au miliki ubunifu.
Na hii ni kwa namna gani mmekuwa mkisimamia hasa katika shughuli ambazo mmekuwa mkizifanya, Athman?
Kwa usimamizi sisi zaidi, kwa sababu ni muhimu pia kusema aina za miliki bunifu ili ijulikane kwamba BRELA tunasimamia aina zipi za miliki bunifu na taasisi zingine za serikali ambazo zinazohusiana pia na miliki bunifu. Kwa upande wa BRELA sisi tunasimamia zaidi, tunasema miliki bunifu zinazohusiana na viwanda ya ambazo ni industrial property. Mfano tunazungumzia alama za biashara ambayo watu wengi wanasema trademark.
Yes.
Lakini pia tunazungumzia patent, tunazungumzia pia industrial design ambayo ni maumbo bunifu. Hizo ni sehemu, kwa maana sisi kama wakala wa biashara na leseni tunasimamia kwa maana kuzisajili. Lakini pia katika kutoa elimu watu kuweza kuwaambia kwamba miliki bunifu umuhimu wake, ili mtu akishajua umuhimu wake aweze pia kuona umuhimu wa kulinda hiyo miliki bunifu yake. Lakini kuna aina nyingine pia miliki bunifu ambayo ni haki miliki, ambayo hiyo inalindwa na COSOTA.
Sawa sawa. Na hapo tunazungumza kuelekea siku ya miliki bunifu. Nafikiri itakuwa ni mwezi ujao, tarehe 9 hivi kama sijakosea.
Ndio.
Na kuna watu wanabuni vitu, wanakuwa na mawazo na umuhimu ni jinsi ya kuyalinda, kwa sababu kuna wengine pia wamekuwa wakilalamika kwamba anaweza akabuni wazo lake alafu akalipeleka kwenye taasisi fulani, alafu akashangaa lile wazo lake au limetumika bila yeye kumconsult.
Imetumika.
Sasa sijajua kama hilo nalojua linaingia humo humo, lakini kumekuwa na hiyo shida kwamba watu wamekuwa wakilalamika kwamba hili lilikuwa ni wazo langu, lakini watu wamelichukua na wamekwenda kulifanyia kazi. Abdul Karim, sijui unalizungumziaje hilo?
Asante sana. Kwanza kuweka record sawa kidogo ni kwamba siku ya miliki ubunifu duniani inaadhimishwa tarehe 26 mwezi wa 4.
Okay.
Yes, lakini kutokana na siku hiyo kwa nchini kwetu kuingiliana na maadhimisho ya siku ya Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tukaamua kuisogeza mbele kidogo, kuipeleka tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu.
Yeah.
Lakini kulingana na changamoto unayoizungumzia, ni kweli kuna wakati inatokea changamoto hiyo. Na nafikiri tatizo kubwa ni kwamba watu wengi wanashindwa kujua ni taratibu gani za kufuata pale wanapokuwa na mawazo yao ambayo yanaweza kubeba sifa ya kuwa ni miliki ubunifu. Sasa wanaposhare na watu wengine au wanapowashirikisha watu wengine au taasisi mbalimbali, aidha kutaka msaada wa kifedha ili kuweza kuyaboresha mawazo yao, unakuta wakati mwingine mawazo yale yanaibiwa. Kwa hiyo tukielekea kwenye siku ya maadhimisho ya miliki ubunifu duniani, tutaendelea pia kutoa elimu kwa umma kwamba kuna umuhimu hasa unapokuwa na wazo Unaona kwamba hili linaweza kuwa ni ubunifu au ni uvumbuzi fulani, basi kabla hujaanza kuwashirikisha taasisi mbalimbali na nini kuwafuata, inabidi karibu kwetu tukushauri, tukusikilize, tuangalie wazo lako, je, lina sifa ya kusajiliwa kama miliki ubunifu.
Yeah.
Pia ukifuata zile taratibu kwamba tukiona linakidhi sifa basi tulisajili kwanza, ili utakapokwenda sasa kuwashirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya misaada ya kifedha na vingine, basi umeshalilinda.
Yes.
Uwe na ulinzi wa kisheria
Kwa wakati mnasajili mnaangalia kwanza kwamba ile je ni wazo jipya halijasajiliwa na mtu mwingine, si ndio? Maana lazima mjihakikishie au mnaangalia vigezo gani?
ama vigezo gani ambavyo mnaangalia?
Ndio.
Karibu Athman, kwa sababu umekuwa
Lakini pia yani sio tu kwamba ni wazo, unaweza ukawa na wazo lakini wazo ambalo alileti tija katika jamii, yani aliendi kutatua tatizo katika jamii. Tunahitaji wazo ambalo likifanyiwa kazi ni kwamba tayari kuna kitu ambacho kinaenda kuwa solved katika jamii. Ni kitu ambacho kikubwa hicho cha kuzingatia. Yani wazo tu peke yake, unaweza ukawa na wazo labda tuseme mfano labda mimi naweza nikawa na wazo labda nasema luku mtu akilipia tu Tigo Pesa moja kwa moja ingie kwenye
kwenye mitandao ya simu.
mita, manake umeme wake automatic. Hilo ni wazo. Kwa hiyo ina maana siwezi kwenda kulilinda kama ikiwa sionyeshi, ili sasa niweze kufikia pale kuna vitu vipi natakiwa nivifanye. Unaona? Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unatakiwa wewe uvifanye mpaka kufikia hilo suluhisho la mfano la umeme kuwaka automatic mtu anapolipia tu Tigo Pesa.
Yes.
Hichi ndio kinacholindwa. Yaani huu mchakato. Lakini wazo tu peke yake ambalo halionyeshi kwamba linaenda kufanya kitu gani katika jamii, hilo peke yake huwezi kulilinda.
Na utaratibu ukoje wa kulinda sasa hilo wazo lenyewe ama kulisajili kwa namna ambavyo mmekuwa mnafanya? Mtu anaanzia wapi?
Kwa utaratibu, mfano labda tunazungumzia hataza ambayo tunasema ni patent. Mvumbuzi, hataza ambayo ni patent, mvumbuzi.
Hataza hiyo.
Mvumbuzi akishakuwa na uvumbuzi yake, kitu cha kwanza yeye anatakiwa ajiridhishe, kwa sababu sasa hivi uzuri tuna mitandao ya kijamii. Anaweza akaangalia kwamba lile wazo lake ni kweli jipya duniani, yani sio tu kwa Tanzania, ni jipya duniani. Anaingia Google anaangalia kwamba mtu wa mwisho yani ameishia wapi, yeye anataka kuendelea wapi. Tunaposema kitu kipya, inawezekana mfano labda mtu wa kwanza kugundua simu haikuwa hii smartphone, lakini kuna mtu alianzia kutoka kwenye hiyo simu ya button akaja akaenda kwenye smartphone. Kwa hiyo anachokilinda ni hii smartphone, sio simu. Simu kuna ambayo wa kwanza alisha, lakini amekuja na smart. Kwa hiyo ina maana anatakiwa kwanza afanye search kwanza ile ya jumla kuangalia hilo wazo ni jipya. Badala hapo anatakiwa aandae nyaraka ya kuonyesha historia ya uvumbuzi wake, ni nini ambacho kipi ambacho yeye amekivumbua na kinaleta suluhisho gani katika jamii. Hiyo nyaraka sasa akishakuwa nayo ni rahisi sana, ataingia katika mfumo wetu wa BRELA, kuna sehemu atajaza taarifa zake, historia ya uvumbuzi wake, dai lake la msingi kwamba kitu kipi kipi ambacho yeye amekivumbua ambacho anataka kimsingi kipate ulinzi katika nchi yetu.
Sawa sawa.
Kwa huo upande wa TAZA, lakini pia kwa upande wa alama za biashara kuna utaratibu wake, lakini pia ni mtandaoni.
Kwa hiyo inabidi tuweke vizuri ili watu waelewe, kwa sababu wakati mwingine watu wengine wanachanganya kati ya yale ambayo yanasajiliwa na BRELA na COSOTA. Kwa sababu kwenye BRELA maanake mnadili na hizo umesema hataza, kama mtu ana uvumbuzi
Ndi kweli, kweli. Hataza ambayo ni patent sasa.
Ana uvumbuzi.
wake, invention,
Yes.
Invention sasa.
Alafu kuna majina, jina labda la brand name,
Alama
Alama za biashara au
alama za
ya biashara.
trademark.
biashara, trademarks.
Ndio.
Kingine ambacho mna deal nacho?
Tunadili na pia majina ya biashara, usajili wa makampuni, utoaji wa leseni kundi A, lakini kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya miliki bunifu ndio maana tunazungumzia hataza na alama ya biashara ambayo ni trademark, ambayo si ndio tunadili nao katika upande wetu sisi kwenye miliki bunifu.
Yes. Yes. Okay.
Kwa upande wa sheria mnakumbana na changamoto gani pale ambapo mtu anakuwa hajalinda ama hajatumia hii haki miliki yake kwa usahihi? Mnaona kuna changamoto gani?
Changamoto kubwa za kisheria ambazo zinaweza kujitokeza ni kwamba ukiangalia ulinzi wa miliki ubunifu kwa maana ya alama za biashara na huduma pamoja na hataza ambazo ndizo wakala wa usajili wa biashara na leseni tunazisimamia, ni kwamba usipolinda kama ni alama, aidha ni alama ya biashara au ni hataza yako, usipolinda Kuna uwezekano mkubwa mtu mwingine akachukua uvumbuzi wako au akachukua alama yako, hiyo trademark yako, akaenda akaisajili.
Akakuwahi.
Yes, na akienda kuisajili sasa atakugeuka, atarudi nyuma sasa kusema kwamba wewe unakiuka haki zake alizopewa katika hiyo alama ya biashara au hataza.
Yes.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sana kwa mtu ambaye ana uvumbuzi wake au ana alama yake anaweza akakumbana nayo. Lakini ya pili ni kwamba unaweza ukawa na uvumbuzi wako ukiamini kwamba ni mpya au una alama yako ukiamini kwamba umeibuni, na kweli umeibuni independent, umeibuni alama yako, lakini kuna mwingine ana alama ile ile tayari ameshaanza kuitumia kwenye soko.
Yes.
Sasa bila kuja kufanya usajili hauwezi kujua kwamba alama hii inalindwa au kuna alama nyingine inafanana na ya kwako tayari iko sokoni na ule mtu mwingine ameshailinda. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye migogoro ya kisheria kwa sababu atatokea mhusika atasema kwamba mimi ya kwangu nimeilinda na nina usajili, na atakuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Unahitaji kufanya tunasema freedom to operate, kuangalia kwamba hii alama au uvumbuzi wangu umelindwa na mtu mwingine au hakuna, ili uweze kuendelea.
Yes.
Naam.
Ndio, ndio.
Kuna kwa kuongezea pia, kwa sababu muda mwingine kuna watu wengi wanakuja kama alivyosema kwamba mtu ashazalisha bidhaa mfano katika kiwanda kwa ukubwa zaidi, anakuja baadaye kusajili, anakuambia kwamba hiyo tayari, anasema baba mimi nishawekeza sijui na nini, nisaidieni. Kwa inakuwa ni sehemu ya changamoto. Kwa ni muhimu mtu kabla ya kutaka kuanzisha alama yako ya bidhaa, ni alama yako ya biashara kwa ajili ya bidhaa zako, kuja kuangalia hizo imesajiliwa au la, ili ujiridhishe
Kabla ya kufanya uwekezaji huo.
kabla ya kufanya uwekezaji.
Na kwa upande wa gharama katika usajili zikoje?
Mimi nitazungumzia upande wa gharama za alama za biashara na huduma, na nitamkaribisha mwenzangu atataja gharama kwa upande wa hataza. Kwenye usajili wa alama za biashara na huduma, gharama zake zote za kiserikali, maana yake ada ni 130,000. Inaweza ikaongezeka kidogo kulingana na masharti ambayo msajili anaweza akaipa hiyo alama wakati anaisajili. Lakini 130,000 kwa maana ya kwamba 50,000 ni pale mwombaji anapotuma maombi kwetu, tunasema ada ya maombi. Lakini kwa kuwa yale maombi yake tukiyapokea tukiwa tunayachakata, tutayatangaza kwenye jarida letu la BRELA ambalo linahusika na alama za biashara na huduma kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo kuna ada ya kutangaza ambayo yenyewe ni 15,000. Kwa hiyo inakuwa 65 kwa awamu ya kwanza. Baada ya muda wa matangazo kuisha na kwamba hakuna pingamizi au pingamizi lilikuwepo lakini limeshindwa, sasa ile alama msajili anaenda kuisajili, maana yake mwenye alioleta maombi itabidi alipie tena shilingi 65,000 kwa ajili ya kuomba cheti. Kwa hiyo ukichanganya gharama hizi za awali na hizi za kuomba cheti, jumla inakuja 130,000. Japo kuna mazingira inaweza ikazidi kidogo, kama msajili, kama nilivyosema, msajili anaweza akatoa masharti mbalimbali, tunasema disclaimer, kusema anaweka condition kwamba nimekubali alama yako lakini kwa masharti 1 2 3. Kwa hiyo ikaongezeka ada labda 10,000 au 20,000.
Na kwa upande wa hataza?
Upande wa TAZA, mpaka unapata TAZA yako gharama yake ni 22,000 tu.
Oh.
Hakuna ongezeko hapa ndani.
Sasa watu bwana sio wanakwama wapi?
Ni elimu zaidi inabidi tuendelee kuitoa ili watu waelewe kwamba usajili wa TAZA hauna gharama hicho kama watu wanavyodhania.
Kwa sababu haya malalamiko yamekuwa mengi kuhusu watu kuibiwa hakimiliki zao, kuibiwa mawazo bunifu yao, na kama unavyojua, tunapozungumzia intellectual property mara nyingi vinakuwa sio vitu vya kushikika. Kwa hiyo mtu kuchukua na kwenda kutumia kama cha kwake inakuwa ni jambo rahisi.
Ni kweli.
Kwa kumalizia sasa, ni jambo gani ambalo ungependa kusisitiza kwa wananchi kama BRELA kuhusiana na ili swala la miliki bunifu, lakini pia kuelekea siku yenyewe ambayo tunaadhimisha miliki bunifu, Abdul Karim?
Asante. Kwa upande wangu mimi ningetoa wito kwa Watanzania wote kwamba miliki ubunifu inaanguka kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtu akiwa aidha na uvumbuzi wake Basi atutembelee ofisini kwetu, atushirikishe alichokuwa nacho ili tuone kwamba kinakuwa na sifa za kusajiliwa kama hataza, ili tumshauri akiweze kukilinda kabla ya kuendelea na hatua nyingine za kwenda za kibiashara, labda kukiingiza sokoni. Lakini pia kama tulivyosema, hataza ina sifa zake. Kwa hiyo asikatishwe tamaa. Unaweza ukaja na uvumbuzi wako, tutakwambia haukidhi sifa za kusajiliwa kama hataza, lakini tunaweza tukaisajili kama hataza ndogo, ambayo kwa kitaalamu tunasema utility model certificate, ambayo yenyewe sifa zake ziko chini kidogo ukilinganisha na hataza, ambazo na hizo ndio nyingi sana. Vijana wengi, wavumbuzi wengi unakuta wanakuwa na bunifu zao zinaingia kwenye ile kundi dogo la hataza ndogo. Kwa hiyo wasikatishwe tamaa kwamba tukileta uvumbuzi tunaambiwa hauwezi kusajiliwa kwa sababu hauna sifa. Lakini unaweza tukauangalia tukaona una sifa ndogo tukausajili kama hataza ndogo.
Tunashukuru sana. Labda kama una kitu cha kuongezea Athumani kwa kifupi.
Kubwa kwenye siku ya miliki bunifu duniani ni muhimu kwa watu kutufuatilia ili kuweza kutambua kwamba ni changamoto zipi, ni mafanikio yapi tumeyafikia kama nchi katika kuweza kuendeleza miliki bunifu, kwa sababu maendeleo endelevu yatafikiwa pale ambapo watu wataweza kutumia bunifu zao vizuri.
Asante sana Athumani Makuka, tunakushukuru sana pia Abdulkarim Nzori. Asanteni sana kwa hili ambalo umetueleza, na bila shaka pia umenufaika na kufahamu zaidi kuhusiana na milki bunifu. Tunakamilisha hivi kwa sasa.